Wapendwa katika Kristo, karibuni sana katika tafakari ya neno la Mungu. Leo ikiwa ni siku ya Jumanne, juma la 25 ya mwaka B wa Kanisa. Injili yetu inatoka katika Mwinjili Luka sura ya 8 aya 19 hadi aya ya 21. Wapendwa katika Kristo, ili tuweze kufika vema pale ambapo Kristo ametuandalia kila mmoja wetu, lazima kuhakikisha kwamba tunakuwa na undugu naye Bwana wetu Yesu Kristo. Somo letu la Injili limetuthibitishia kwamba wale wote watakaosikia neno la Mungu, hawa ndio ndugu wa Kristo, na kuushikilia undugu huo wa Kristo utatuhakikishia sisi tuweze kuwa mahali salama baada ya maisha hapa ulimwenguni. Lakini pia kwa kushikilia undugu wa Kristo utatufanya sisi tuweze kuishi kwa amani na usalama, tukiendelea kumsifu na kumtukuza Mwenyezi Mungu katika maisha yetu. Hivyo basi ni wajibu wa kila Mkristo kulisikia neno la Mungu na kulishika ili kutengeneza huo undugu na Kristo. Lakini pia kutosikia neno la Mungu na kulishika kunatujengea uadui kati yetu sisi wanadamu, uadui ambao unatufanya tushindwe kuishi kwa amani na usalama, tushindwe kuishi kwa kumtukuza Mwenyezi Mungu, tushindwe kuishi kwa kuishi vema Ukristo wetu. Hivyo basi hatuna budi kulifuata neno la Mungu, kulisikia kwa makini, lakini pia tuweze kuliishi kadiri Kristo anavyotaka watu wake waweze kuishi kadiri ya neno lake. Na kuishi vema neno la Mungu kutatufanya sisi tuonekane Wakristo kweli, Wakristo hodari, lakini Wakristo wale wenye muono wa Mwenyezi Mungu wa kutaka kufika pale ambapo Mwenyezi Mungu ametuandalia. Na kwa habari hii ya Kristo itufikie sote wabatizwa, itufikie kila mmoja wetu, na sisi tuwajibike kuitangaza kila mahali, na tuhakikishe kwamba kila mtu analisikia ile neno na kulifuata ili kutengeneza undugu, kutengeneza urafiki, kutengeneza umoja kati ya Mkristo na Kristo mwenyewe. Huo utakufanya uweze kufika pale ambapo Kristo ametuandalia. Tumsifu Yesu Kristo. Awabariki na kuwalinda Mungu Mwenyezi, Baba na Mwana na Roho Mtakatifu. Amina.